Nashuka chini, wewe uinuke kama bendera ya ushindi. Taji zetu twavua chini mbele ya mfalme wa wafalme, twashuka chini, wewe mabendera ya ushindi, taji zetu twatupa chini mbele ya mfalme. Hebu kabla tujaendelea, lika chini, simama juu. Oh, kuna watu wameshika watoto na wamesimama. Huwa yu umekaa na umzima, huoni aibu mbele za Yesu? Kuna watu wenye watoto wachanga wamekamata watoto wanabubujika, wewe umekaa. Huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu anatafuta wanaomwabudu kwa roho na kweli. Yamkini una maneno mengi, lakini neno asante tu linatosha kusema mbele za Bwana jioni ya leo, kumwambia tu asante kwa ibada hii, maana sitatoka kama nilivyoingia, sitatoka kama nilivyoingia.
Baba, tunasema asante. Asante kwa uzuri wako Yesu, Baba yetu, tunakushukuru. Asante maana leo ni siku nyingine nzuri, umetupa neema kuja kukuabudu. Tunasema asante. Asante maana umeshaanza kutuhudumia. Ninakushukuru Baba, uwepo na nguvu zako utamalaki maradufu, neema yako itamalaki maradufu, ukuu wako utamalaki maradufu. Asante maana utahudumia watoto wako vilivyo. Ni kila fikra mahali hapa na wote walio njiani, wote wanasikia sauti zote, nimeteka nyara zipate kumtii Mfalme Kristo. Nguvu zako peke yako zitamalaki tunapoendelea mpaka tunapomaliza ibada yetu, katika jina la Yesu, amen.
Baba, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe Yahweh, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Mwambie Yesu ni wewe, tunaliabudu jina lako, umestahili wewe peke yako, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, mwenye nguvu, sifa, utukufu na heshima, mwenye nguvu, na uweza, Yahweh, wa kupewa sifa, utukufu na heshima, mwenye nguvu na uweza, Mfalme wa kupewa sifa,
Na kila alama nilizowekewa kwenye maisha yangu, zinazozuia mwendo wangu, zinazozuia hatima yangu, zinazozuia baraka zangu, zinazozuia nisivuke, zinazofanya nisipenye. Asante Yesu, maana ni wewe. Leo utaziharibu, leo utaziteketeza, leo utaziondoa, leo utaziangamiza. Mwambie Yesu ni wewe. Hebu kaa kwenye nafasi yako, mwambie tu ni wewe Bwana. Kwa hiyo kuja kwenye madhabahu iliyo sahihi, ukiingia pale mlangoni sema asante Yesu, maana nimefika. Usichukulie kawaida. Usione umekuja tu kawaida, umekaa tu hapo kawaida. Sema asante Yesu maana umenileta. Asante Yesu maana utanifungua. Na hata mkao wako na mawazo yako yakae vizuri. Asante Yesu maana ni mwisho wa matatizo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema asante Yesu maana ni mwisho wa matatizo yangu. Kwa kuwa nimekanyaga hema la makimbilio.
Ni mwisho wa matatizo yangu, ni mwisho wa hizi shida ambazo nimezunguka nazo muda mrefu. Ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho. Hebu omba, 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 omba. Sema chochote kitachozuia nisifunguliwe kiharibiwe, kiharibiwe, kiharibiwe. Hebu haribu kinachozuia usifunguliwe. Haribu. Inawezekana ni mawazo yako, fikra zako, dhambi zako. Jitakase kwa damu ya Yesu. Haribu, haribu, haribu. Haribu kila kitakachozuia usifunguliwe leo. Kila kitakachozuia usitoke leo. Kila kitakachozuia usifunguliwe. Kila kitakachozuia alama zisitoke. Haribu, haribu, haribu Yesu. Asante Yesu. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Hebu sema leo ni siku yangu tena. Leo ni siku yangu ingine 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 tena ya kutoka nilipokuwa nimeshikiliwa. Leo ni siku yangu ingine. Kila alama kwenye maisha yangu zitaniachia, zitaniachia. Sema wewe alama, iwe nimejichora mwenyewe, iwe nimechorwa na wachawi, iwe nimechorwa na wachawi, leo mpaka Jumapili utatoka kwangu. Amen. Hakikisha kila wakati unakuwa ni mtu unayetamani kufunguliwa. Kila wakati unakuwa ni mtu unayetamani kufunguliwa. Mazoea yamesababisha watu wengi kuja church kama kawaida na kutoka kama kawaida. Maana watu hawana passion. Watu hawana matamanio. Watu wanakaa kwa mazoea. Wamemzoelea Mungu, lakini wamezunguka sana. Sasa wamezoelea madhabahu, wamezoelea watumishi.